We are wasting, we are wasting, we are wasting time. We are wasting. I'll give you time. I'll give you time to talk, sir.
No, a question.
Unajua wewe unajua tu vizuri. Unajua tu vizuri.
Atapewa chance aulize swali.
I'll give you time.
Unajua tu vizuri kwamba
You see, Bwana Speaker, the one I was asking a question alikuwa on the floor.
bwana
He was on the government.
na ameenda.
Sasa nyinyi mkapeana wakati wa nafasi wa maswali.
Ndio ule ameshika na
Na nitakupatia.
Si lazima ikuwe na maswali.
Nitakupatia, nitakupatia. Nitakupatia nafasi.
Ni maswali.
Namba yake.
Sawa, sawa.
Unajua ni lazima niongee mapema, Bwana Spika, kwa sababu informers wa serikali wako hapa na hawana information ya kupeleka kama mimi sijaongea. I want to release them. Hawa hawafuati hawa watu wengine. They want me to talk so that they can take information. Yes. Because me, I'm an enemy of the government. So let us not delay them. Let me talk so that they can go now.
Thank you, Bwana Kiongozi.
Okay. Yeah.
I understand it.
Kwa wale informers wa serikali wako hapa, nashukuru kwa ile kazi mnafanya, but what I want to say today is that huwezi kutuambia kwamba you are a friend of the government, kwa sababu nimesikia nani akisema hapa, anaitwa Dandrai, you are a friend of the government. There is nothing in our constitution like a friend of the government. You are either in government or in opposition. That is our constitution. There is nothing like a friend of the government. There is nothing like that. So msiogope kukuwa ndani ya serikali. Sasa wameanza tena kutoka huko sasa. Unajua mimi wanaendanga wananiacha kwa opposition, wanaenda. Wakati wa Uhuru waliniacha kwa opposition, mimi nikaendelea kushambulia Uhuru, hao wakaenda. Tena wakarudi, nikawauliza mmerudi? Eh. Tena tukakuwa na hao. Tena wameniacha kwa opposition, wameendea Ruto. Tena ni kama wameanza kurudi. Na mimi nawakaribisha, wakirudi nawakaribisha. Sijui ni nini na imeanza kufanyika huko kwa serikali. Juu nimesikia wakisema, oh, sasa tutakuwa na presidential candidate, oh, sijui nini. Eh? Na let me tell you, vile tu tulibeba mzigo ya Jubilee, ya Uhuru. Tulibeba mzigo ya Jubilee. Kama Azimio tulibeba. Ruto aliepa hiyo mzigo akatuachia ya Jubilee. Sisi ndio tulibeba kama Azimio. Tena hii tunaenda kubeba. Unajua Ruto, mkijaribu kuacha Ruto 2027 atasema nini? Atasema si hawa jamaa walinipigia kelele, wakanisumbua, wakasema hao ndio wanajua Kiingereza, hao ndio wanajua hesabu, nikawapatia hiyo wizara ya fedha wafanye ile hesabu vile wanataka. Nikawapatia hii ingine ya kawi energy. Wapunguze bei ya mafuta, wapunguze nini? Si waliharibu? Si waliharibu ama namna gani, my friend? Mtabeba tena hiyo mzigo. Hamtaiepa. You will carry that cross. Ile kitu mimi naombea tu baba apate AUC. Kwa sababu baba sina shida na yeye. I have no problem with Raila Amolo Odinga. Because that old man has fought for this country, has made sacrifices, and I totally respect him and we must respect him. Na tumuombee mazuri. Lakini hawa watu wengine akina Dandrai, akina Mbadi, akina Opiyo, wakuja watudanganye at we are a friend of the government. You are in government. You are not a friend of the government. You are in government. Na mimi nashangaa sana. Kweli Mungu ni wa huruma. Nashangaa ile huruma Mungu ako nayo. Yaani unaweza kudanganya watu a million times, lakini bado Mungu anakuruhusu uendelee kuwadanganya. Eh? Ukifika hapo unadanganya. Yaani unakaa tu chini unafikiria hawa sasa, hawa ni Waluhya, anaweza kuwadanganya nini? Hawa ni Waluhya, anaweza kuwadanganya nini? Uongo kila mara, uongo kila mara, uongo kila mara, promises za uongo, za uongo, za uongo. Sasa ulimaliza kudanganya mlima, ukakaa chini ukaona hawa Wakenya wengine wote. Wewe.
Ndio niseme ukweli, Speaker, niko kwa right.
Speaker, I'm worried about my security.
You are protected.
Well, you will wait, I will speak first. I was
Yes.
Okay, sawa sawa. Position na government.
Mimi nasema
Kusemanga wewe ni Mkikuyu na unaweza
mimi kama mtu wa opposition, mimi kama mtu wa opposition, oi, ninasema Ruto hata umpatie miaka 20, hata umpatie miaka ngapi, There is nothing he will do. There is nothing he will do for this country. Our economy will continue dying. Economy yetu itaendelea kuwa poor. Companies zitaendelea kufunga. Uhuru aliharibu nchi, Ruto akachukulia hapo kuendelea kuharibu zaidi. There is nothing Ruto will do. Hata umpatie miaka ngapi, he will do nothing in this country. He will only continue saying lies and lies and lies. Ni uongo tu. So watu waache kusema ati sisi ni friend of the government, sisi ni friend of the government. Either uko kwa serikali ama uko opposition. Na mimi kama Kiberenge najulikana mimi ni opposition. Na mimi sijawahi kuwa kwa serikali kwa maisha yangu. Na niko kwa upinzani, na mimi nasema hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto ni serikali ya uongo, ni serikali ambayo haiwezi saidia Wakenya chochote, ni serikali ya watu ambao hata US inawapiga marufuku kutembea, because think tank ya Ruto ni watu kama Murkomen, Oscar Sudi. Think tank ya Ruto. Just imagine. When Kibaki came to power, he surrounded himself with the technocrats. Technocrats. Kibaki alienda KCB akatoa huko Martin Luke Oduor Otieno.
Yes.
Kibaki akachukua watu technocrats from the private sector ambao walimsaidia kufufua economy ya Kenya. Kibaki akachagua David Mwiraria kama Minister of Finance. Akaambia Mwiraria, nataka watoto wote kwa shule Monday. Just one minute, Bwana Chairman. Mwiraria akaambia Kibaki, hii kitu haiwezekani. Mimi kama Minister of Finance nimeangalia, nimeona haiwezekani. Kibaki akaambia Mwiraria, weka hapa resignation letter saa hii. Watoto wakaingia shuleni wote. Over 1 million children ambao hawakuwa wanaingia shuleni wakaingia. Na bado unaendelea kutuambia tupatie Ruto time, tumpatie time. Time ya kufanya nini? Time to do what? Ile time tunampatia ni aendelee kuchukua ile anachukua yake, auze kila anataka 2027. Na mimi naambia hawa vijana wadogo, chukua kura, chukua kura, chukua kura. Mtu asikudanganya ati Ruto ataiba kura. Ile kura mtu anaiba kwa urahisi ni ile kura ambayo ni neck to neck. Lakini hii kura Ruto atachapwa na over 2 million or 3 million votes. Hataweza kuiba. He will not steal the vote. He will go home. Hata aweke nani akuwa IEBC chairman, hata aweke familia yake kuwe ndio IEBC commissioners, he will go home. Na mimi namaliza kwa kusema ile kitu tuache ni ukabila, tukue kitu kimoja. Nimesikia speaker akisema hapa tuongee integrity ya mambo ya Gen Z. My friend, mimi.